أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العالم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله منها 4 حرم. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa nguvu na kutupa uwezo, lakini vile vile kutupa taufiki yake ya kuweza kukutana leo katika Ijumaa hii ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Rajab. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu kwa matatizo mengi yanayoikumba dunia leo hii, tendo la kukusanyika mahala pamoja kama hapa na kufanya ibada ya swala ya Ijumaa kwa pamoja ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wenzetu wengi duniani wameshindwa kukusanyika mahala pamoja kama sisi. Kwa hivyo sisi ambao Mungu ametupa taufiki hii, kuna haja ya kumshukuru na kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini pamoja na mkusanyiko huu, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayoyasema ndani ya Qur'ani, enye mlioamini, khudhu hidhrakum, chukueni tahadhari yenu, ni maneno mazuri kuwa nayo na ni maneno muhimu kuyafanyia kazi. Pamoja na taufiki ya kwamba tumeweza kukusanyika na tukaswali swala ya Ijumaa pamoja kwa jamaa, lakini bado kama wanadamu tunayo haki ya kuchukua tahadhari na aina zote za matatizo na maradhi ambayo yanaikumba leo dunia na ulimwengu. Baada ya kuyasema hayo, naomba niwakumbushe ya kwamba tuko katika mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab ni miongoni mwa miezi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaihisabu kwamba ni miezi minne mitakatifu, ni miezi minne yenye hadhi maalum, yenye heshima maalum, si miezi ya kawaida. Hii minne inayotajwa ndani ya Qur'an, katika miezi hiyo ambayo si ya kawaida, ina fadhila nyingi, ina mambo makubwa, ni mwezi huu wa Rajab. Na kabla ya kuzungumzia fadhila na mazito yaliyomo katika mwezi wa Rajab, naomba nikumbushe tu juu juu na haraka haraka kwamba mwezi huu wa Rajab Una matukio yasiyopungua 12 tuliyoyasajili tunayodai kwamba ni muhimu, wa ila yako zaidi ya hayo. Katika matukio hayo mengine ni ya kufurahisha, mengine ni ya kuhuzunisha. Katika matukio ya kufurahisha yaliyotokea katika mwezi huu ni siku ya kwanza kabisa ya mwezi huu wa Rajab, ilikuwa ni siku ya kuzaliwa Al-Imamu Al-Baqir, mmoja kati ya wale maimamu 12, makhalifa 12, mawasii 12 ambao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituhusia tuchukue dini ya Uislamu kutoka kwao. Naye ni Al-Imam Muhammad ibn Ali Al-Baqir salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mwezi 10 ya mwezi huu wa Rajab vile vile ni mwezi wa furaha, ni mwezi wa kuzaliwa mmoja katika vizito viwili alivyosema Mtume Muhammad ya kwamba yeye anaondoka duniani, lakini anawaachilieni vizito viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na itrati na Ahlul Bait ambao ndio watatufunza sunna ya Mtume Muhammad. Naye amezaliwa katika mwezi wa 10, ni Maulaya wa Sayyidi Al-Imamu Al-Hadi At-Taqi salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mwezi 13 vile vile ni siku ya furaha kubwa, ni siku ya kuzaliwa imamu wa kwanza, mwanafunzi wa Mtume Muhammad, mtu ambaye katika maisha yake yote aliyatoa kumtumikia Mtume Muhammad, na Mtume anaondoka duniani akamuhisabu ya kwamba ni mlango wa ilmu yake, naye ni imamu wetu na kiongozi wetu, imamu wa mashariki na magharibi, imamu wa watu na majini, Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Tarehe 21 au mwezi 21 ya mwezi huu tuliyokuwa nao wa Rajab ni tukio vile vile la kufurahisha, mazazi ya binti wa al-Imam al-Hussein, binti wa kipekee anayehitajia kusomwa na kuelewa katika historia, Maulati wa Sayyidati Sukaina bintu al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alaiha. Matukio mengine ni matukio ya kuhuzunisha, nayo ni mwezi wa tatu, shahada ya al-Imam, mwezi tatu shahada ya al-Imam al-Jawad, mwezi 15 shahada ya Bibi Zainab, mwezi 24 vita vya Khaybar, mwezi 25 shahada ya al-Imam al-Kadhim, mwezi 26 kifo cha Abu Talib, mwezi 27 ni siku ya furaha vile vile ni siku ya Mi'raj na Bi'itha, mwezi 28 ni msafara wa al-Imam al-Husaini kutoka Madina kuelekea Karbala, na mwezi 29 ni vita vya Tabuk. Kwa haraka haraka, haya ni matukio mazito yaliyotokea katika mwezi huu wa Rajab. Mwezi huu wa Rajab, ndugu zangu, ni mwezi mkubwa, ni mwezi mzito. Tumeona katika wiki iliyopita maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akizungumzia uzito wa mwezi huu wa Rajab, na akasema maneno yake makubwa ya kwamba mwezi wa Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Na mwezi wa Shaaban ni mwezi wa Mtume Muhammad, na mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa ummati Muhammad. Na tukaona vile vile uzito na umuhimu wa kufunga siku moja tu katika mwezi huu wa Rajab, ya kwamba yoyote atakayefunga siku moja katika mwezi huu wa Rajab anastahiki radhi za Mwenyezi Mungu, ghadhab za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinakuwa mbali na yeye, na mlango mmoja katika milango ya motoni hufungwa kwa sababu ya kufunga tu siku moja ya Rajab. Lakini si hivyo, tukanakili vile vile hadithi na maneno yanayoeleza ya kwamba yoyote mwenye kufunga siku tatu za mwezi huu wa Rajab, basi huyo anastahiki kwenda peponi pasi na mushkeli wowote, na moto lazima uwe mbali na mtu huyo. Na vile vile tukapata katika riwaya kwamba mwezi huu wa Rajab ni mwezi wa istighfar, ni mwezi wa kuomba msamaha. Mtume akatupa maelekezo, akatuambia katika mwezi huu moja ya ibada yetu kubwa ni kukithirisha neno astaghfirullah, Mungu na kuomba msamaha, astaghfirullah wa atubu ilai, Mungu na kuomba msamaha na ninatubia kwako. Katika fadhila za mwezi huu naomba ninakili riwaya aliyoipokea Ibn Babawayh Al-Qummi rahimahullah kwa sanadi ambayo inazingatiwa kutoka kwa Salum, anasema dakhaltu ala Sadiq alayhi salam fi Rajab wa qad baqiya minhu ayyam falamma nadhara ilayya qala li ya Salum hal sumta fi hadha ash-shahri shay'a? Qultu la wallahi ya ibna rasulillah. Faqala li faqad fataka min ath-thawab ma lam ya'lam mablaghuhu illa Allah azza wa jal, illa Allah azza wa jal, inna hadha shahrun qad faddalahu Allah wa 'azzama hurmatahu wa awjaba lis-sa'imina fihi karamatahu. Qal faqultu lahu ya ibna rasulillah fa in sumtu mimma baqiya minhu shay'a hal analu fawzan biba'di thawabi as-sa'imina fi? Faqala ya Salum man sama yawman min akhiri hadha ash-shahri kana dhalika amanan min shiddati sakarati al-maut, la ilaha illa Allah, wa amanan lahu min hawli al-muttala' wa adhabi al-qabr, wa man sama yawmayn min akhiri hadha ash-shahr kana lahu bidhalika jawazan ala as-sirat. Wa man sama thalathata ayamin min akhiri hadha ash-shahr amina yawma al-faza'i al-akbar min ahwalihi wa shadaidihi wa u'tiya bara'atan minan nar. Maneno mazito, maneno makubwa, maneno ya kutisha, maneno yanayotoa matumaini ya kufunga katika mwezi wa Rajab na kutoacha kufunga sunna katika mwezi wa Rajab. Lakini maneno yanayotoa matumaini vile vile na kuwajibu wale watu ambao kazi yao ni kuwatia watu wa kawaida shaka. Nimesema katika hutuba zangu zilizopita kwamba watu wa mwambao huu kufunga mwezi wa Rajab lilikuwa ni jambo lao la kawaida. Ikiingia Rajab, watu wa mwambao wameshughulika na kufunga. Bibi zetu, nyanya zetu walikuwa wakizungumza, wanasema wanafunga tatu tatu, kumbe zina asli. Wakaja watu waliosoma kwenye vitabu vyeupe, ala haddi ta'biri samahati al-allama al-Sheikh Muhammad ibn al-Sheikh Ayyub al-Kamadhi rahimahullah, watu waliosoma kwenye vitabu vyeupe wakaja katika mwambao wetu na nchi zetu, Wakatutia shaka na wasiwasi. Kwani Mtume alifunga Rajab? Kwani ni sunna kufunga Rajab? Hakuna hadithi zinazoelezea kufunga Rajab. Sasa hadithi hii inatupa nguvu na inatutoa wasiwasi na kusimama kifua mbele kwamba mwezi wa Rajab ni mwezi wa kufunga, ni mwezi wa ibada, ni mwezi wa istighfar, ni mwezi wa qiyamu layl na si mwezi wa kawaida. Sikiliza maneno haya. Bwana Salum anasema niliingia kwa Imam Sadiq kwenye mwezi wa Rajab na zimebakia siku chache. Al-Imamu Sadiq, mjukuu wa Mtume Muhammad na mmoja katika maimamu 12 na makhalifa 12 na viongozi 12 na mmoja kati ya watu tulioambiwa tuuchukue Uislamu kutoka kwao, aliponiangalia akaniambia, Salim, je, umefunga hata siku moja katika huu mwezi? Salum akasema, la wallah, sijawahi kufunga hata siku moja, ewe mtoto wa Mtume. Akaniambia Al-Imamu Sadiq, umekosa thawabu nyingi mno ambazo hazijui kiwango chake isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haitaki salawatu hiyo. Salum, umefunga hata siku moja? Anasema hata siku moja sijafunga. Maulaya Sadiq anamwambia umekosa thawabu ambazo hajui kiwango chake isipokuwa ni nani? Isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana kwenye hadithul Qudsi Mungu amemwekea mtu kiraman katibin ya'lamuna ma tafa'alun, amemwekea malaika wanaoandika kila unachokitenda, thawabu za mambo mazuri wanaandika, machafu unayotenda wanaandika. Lakini saumu, thawabu za funga, malaika hawajui waandike nini. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithul Qudsi, as-sawmu li wa ana ajzi bih, la ilaha illa Allah. Funga ni yangu mimi, mimi ndiyo ninayejua nimlipe nini mtu aliyefunga. Yatruku ta'ama wa sharaba, anaacha vinywaji viko kwenye friji, juisi zipo zimejaa, soda zipo kwenye friji zimejaa, anaacha vinywaji vyake vizuri, anaacha chakula chake, anashinda na njaa. Matamanio yake ya kisheria anayo uwezo wa kuyatenda, lakini sheria inamwambia la, we umefunga. Mungu anasema asaumu li wa ana ajzi bi. Maulaya Sadiq anamwambia Salum, umefunga hata siku moja bwana Salum wewe? Anasema hata siku moja sijafunga. Imamu anamwambia umekosa thawabu ambazo hajui kiwango chake isipokuwa nani? Isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu imamu anamwambia mwezi huu kad faddalahu Allah, Mungu ameufadhilisha, ameupa daraja, si daraja ya kawaida, ameupa hishma, sio hishma ya kawaida. Mizozo, vita, magombano ndani ya mwezi huu wa Rajab hayaruhusiwi. Na hili mara kwa mara anasema ni fahari kwa dini ya Uislamu kwamba ni dini pekee, kwanza yenyewe ni dini ya amani, ni al-Islam. Islam maana yake ni peace, maana yake ni amani, maana yake ni wisdom, maana yake ni upole, maana yake ni hekima, maana yake ni busara. Ndiyo maana ya Uislamu. Alafu na Mungu wa Waislamu, soma ndani ya Quran, moja katika majina yake ni Assalam, moja katika majina yake ni amani. Lakini virozo na maajabu, dini ya Uislamu imetenga miezi maalumu, miezi minne ni miezi tu ya kuenzi amani, maelewano, mshikamano pamoja na upendo. Elimamu Sadiq anasema Mwezi huu Mungu hishma yake sio hishma ya kawaida, lakini vile vile anayepata taufik akafunga katika mwezi huu wa Rajab, akakubali kuacha kahawa yake aliyozoea kunywa kahawa kila asubuhi, akakubali kuacha chai yake ya rangi ambayo amezoea kunywa asubuhi, akaacha, akajitahidi, akafunga siku moja. Al-Imamu Sadiq anasema kufunga ndani ya mwezi huu Mungu anakupa karama zake. Allahu akbar. Aujaba lisaimina fihi karamata, karama za Mungu, utukufu wa Mungu, taufiki ya Mungu utakuwa nayo wewe kwa sababu ya kufunga ndani ya mwezi huu wa Rajab. Anasema nikamwambia, ya ibna Rasulillah, kuna siku chache zimebakia, je nikifunga? Imamu akamwambia, je nikifunga nitafaulu, nitapata hizi thawabu za wenye kufunga? Imamu akamwambia hivi, ewe Salum, mwenye kufunga siku moja mwisho wa mwezi wa Rajab, jambo hilo ni amanan min shiddati sakarati lmaut. Allahu akbar. Allahumma salli ala Muhammad. Litampa amani na tabu ya sakarati lmaut, na tabu ya kifo. Ile siku wanatoka duniani, roho ndio inatoka, miguu unairusharusha, mikono unairusharusha, watu wamekuzunguka, maspeshalisti wapo wanataka wakutibu, lakini hawawezi kukutibu. Fedha ya kukupeleka India uko nayo kwa ajili ya tiba, lakini la, dokta bingwa wa moyo anasema huyu ana masaa 5 tu, baada ya masaa 5 anakufa. Bingwa wa moyo, presha imepanda, madaktari wapo wanaangalia, kupumua haiwezekani tena. Kipindi kile yoyote anayefunga siku moja ya mwisho ya Rajab, Mungu humpunguzia matatizo yale na tabu ile na balaa lile. Si hivyo tu, kipindi kile ndiyo roho inatoka, unaonyeshwa unakokwenda ni wapi. Je, unakwenda kuzuri au unakwenda kubaya? Adhabu za kaburini pale pale unaziona, adhabu za kaburini unaonyeshwa hapo unapopelekwa, imma ni raudhatun min riyadil janna au ni shimo katika mashimo ya motoni, pale pale unaonyeshwa. El-Imamu Sadiq anasema kufunga siku ya mwisho moja tu ya mwezi huu wa Rajab inakusaidia kukupunguzia matatizo ya hapo. Lakini anayefunga siku mbili za mwisho wa Rajab, siku ya Kiyama akitaka kuvuka pale kwenye mtandago, pale kwenye jisr, kwenye daraja, kwenye sirat ya kumpeleka peponi, unatoka uwanja wa mahshar ili uende peponi, unapita kwenye barabara. Barabara ile inaitwa sirat. Sasa ili upite salama pale usije ukaanguka motoni, ukifunga siku mbili za Rajab, El-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema pale unapata passport, pale unapata visa ya kupita salama salimini. Lakini mwenye kufunga siku tatu za mwisho, zile tatu tatu za bibi zetu, akina mwanamke nchalika, akina mwanamke ni mashango, zile tatu tatu zao wenyewe, siku tatu za mwisho, amina yauma alfazai la akbar min ahwalihi wa shadaidihi wa u'tiya bara'atan minan nar.
صلوا على محمد.
محمد.
Siku tatu zile za mwisho faida yake ni nini? Kwanza ni ile siku ya Kiyama ambayo ni siku nzito, sio siku nyepesi. Baada ya kutoka makaburini, wanufikha fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fil ard illa man shaa Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Parapanda limepulizwa, watu wote tunatoka makaburini, tunasimama kusubiria hisabu. La haula wala quwwata illa billah. Hatujui hisabu yenyewe ni lini. Jua hapo unapoliona litasogezwa, litakuwa karibu. Riwaya zinatueleza kwamba jasho litakuwa limejaa kiasi limefika shingoni. Mazingira magumu na ya kutisha, mazingira ambayo mitume watafuatwa wende wakamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ufike muda wa kuhisabiwa, basi anayekwenda peponi aende, anayekwenda motoni aende, hakuna atakayekuwa tayari. Yaumaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad, siku ambayo anayehukumu ni mwenyewe Allah, anayeshuhudilia mambo ni mwenyewe Allah. Si siku nyepesi. Kwa kufunga siku tatu, Mungu hukusalimisha na fadhaa ya siku kubwa na shida zake na matatizo yake, na Mwenyezi Mungu anakupa cheki ya kwamba sasa wewe tena si mtu wa motoni. Sasa labda wewe mwenyewe tu utafute moto kwa nguvu zako na kwa taratibu zako. Ndugu zangu, hizi ni fadhila za mwezi mtukufu wa Rajab. Maneno mazito, maneno makubwa ambayo yanatoa shaka shaka na wale wanaowatieni shaka na wasiwasi kwamba kufunga mwezi wa Rajabu ni bid'a, si sunna, hakuna riwaya. La, wao bado hawajaisoma ilmu na hawajatambua ilmu. Na mwisho, ndugu zangu, niseme kwa kweli hivi sasa kwa mazingira tuliyokuwa nayo ya dunia na matatizo ya duniani, hatuna isipokuwa ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna. Hali halisi ya maisha yamekuwa maisha ya tabu na ya utata. Hali za afya zetu sasa, wakati mwingine huenda hata kufunga, sio huenda, hata kufunga huenda ikawa ni salama na tatizo la sukari na matatizo mengi yanayotokana na vyakula na vitambi vilivyozidi ambavyo havina taratibu yoyote. Kwa hivyo funga ya Rajab ina fadhila kubwa na ni mambo mazito. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa mawlatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu 'alayha. وصلى على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدي ومولاي علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. وصلى على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. اللهم صل على محمد وآله محمد. وصلى على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Inshallah, naomba tunyanyue mikono, tutaelekea kwa al-Imamu al-Hujja, imamu wetu wa 12, kwa duaul faraj. Malengo yake makubwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuepusha na kutuweka mbali na tatizo hili na maradhi haya ambayo leo yanaikabili dunia na hakuna mahala paliposalimika kwa 100%. Naomba tunyanyue mikono tuelekee kwa imamu wa 12. Mwenyezi Mungu balaa hili atuondoshee na alisambaratishe na wala lisikuwepo ndani ya mitaa yetu na wala ndani ya maeneo yetu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma kun liwaliyika al-hujjati ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi saa wa fi kulli saa waliyan wa hafidha wa qaidan wa nasira wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin. Ma'a salawat.